Ni vyema ukaitangaza rasmi kuwa ni Chadema Day ili kila mwaka tarehe 21 taifa liwe linasimama mahali fulani kukumbuka Chadema iliposajiliwa. Kwa hilo la kwanza, tarehe 21 mwezi Januari kila mwaka ni kuombe uitangaze kuwa Chadema Day. La pili ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapito ya miaka 30 toka Chadema isajiliwe mwaka 93 na miaka 31 toka Chadema ianzishwe mwaka 92, wako wapambanaji wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki katika mapambano haya ya kisiasa. Orodha ya majina ni ndefu. Kwa heshima yao, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliomwaga damu kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu ya haki, kwa sababu ya mabadiliko. Ndugu yangu mmoja pale anamtaja Alfonsi Mawazo, wako wengi. Basi utakapokuja kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tupate wasaa vile vile wa ukimya wa kuwakumbuka wote hawa. Lakini nataka kusema nini? Chama hiki mlipokea sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ulikuwa mmoja wa waasisi ukiwa kiongozi wa kwanza wa vijana wa Chadema. Wakati huo Mheshimiwa Mtei akiwa mwenyekiti wa kwanza, marehemu Bob Makani akiwa katibu mkuu wa kwanza. Chama hiki kilikuwa na bendera wakati huo unaingia naanza hiki chama mwenyekiti, kilikuwa na bendera, ilikuwa na rangi mbili tu. Ilikuwa na rangi ya bluu bahari kama ishara ya haki, rasilimali maji na umoja na muungano. Ilikuwa na rangi nyeusi kama ishara ya utu wa Tanzania, wananchi. Lakini wakati huo bendera ya Chadema haikuwa na hizi rangi mbili nyingine. Nakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati huo na mimi nilikuwa nimeshajiunga, niko mkurugenzi wa vijana. Ukaja na hoja kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa kwenye chama ili chama kipanuke utaasisi, na yakaja mapendekezo kadhaa wakati huo. Pendekezo mojawapo ilikuwa ni utambulisho wa chama kwa misingi ya chama, na ukapendekeza ziongezwe rangi mbili, rangi nyeupe kama ishara ya ukweli, uwazi, uwajibikaji, uadilifu na amani, lakini ukapendekeza vile vile rangi nyekundu iingizwe kwenye bendera ya Chadema kama ishara ya kumbukumbu ya mashujaa wa taifa hili kwa nyakati mbalimbali, toka wakati wa kumpinga mkoloni kuingia, wakati wa kupambana na mkoloni, wakati wa mapinduzi ya Zanzibar, na hata waliokufa wakidai demokrasia, tuwakumbuke kama ishara ya uzalendo waliojitoa kwa ajili ya taifa hili. Nayasema haya kwa sababu najua kuna wanachadema mmejiunga kwenye chama hiki leo. Karibuni sana mliokata kadi za wanachama leo. Mmejiunga kwenye chama chenye sera, chenye hoja, lakini zaidi kenye misingi thabiti ya kumkomboa Mtanzania. Kwa mwenyekiti, nilikuwa nasisitiza tu kukuomba hiyo dakika moja utakaposimama kwa ajili ya kuwakumbuka hawa mashujaa.